Support ule mtu unapenda, na hakuna mtu anafaa kukuuliza chochote, kukurushia mawe ama kukuchoma hata kidogo. That is Kenya we want. Kenya ambaye iko na freedom. Kenya ambaye iko na freedom. Hawa watu wanazunguka wakisema ule afanyiwe hivi sababu ni msaliti wa jamii yetu. After 2027 mambo yao itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya sana. Kwa sababu the current government inaenda kurudi na ile kufinywa mtafinywa. Pastor Sammy waambie, Uhuru Kenyatta term yake ya kwanza alikuwa mpole na alikuwa ameokoka. Kama vile saa hizi Ruto ni askofu. Uhuru alipopata term yake ya pili, alipotaka kubomoa Gikomba ama popote, kuna mtu alikuwa anamwambia chochote? Hakuna. Hakuna. Gachagua alikuwa anajaribu kumwambia, anatolewa suruali huko kwa nyumba na polisi. Na Gachagua ndo alikuwa ni kama mshauri. Kama PA wa Uhuru. Tengenezeni mambo saa hii. Mkuwe wapole. Because according to God, this is prophetic term. There is nothing like one term. Wale wa one term, we remain kwa one term ama two term. There is nothing like two term or one term. It is prophetic term because I prophesied, we prophesied the coming of this government.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, allow me to say this, that, you know, I normally say that I really don't know where you started or where you began with God as a prophet or as a priest or as a pastor. But whenever anything happens, whenever you are saying something or whenever somebody is saying something that we really feel like, you know, no, this is not right, we bring it here so that at least all of us can discuss it, whether it is true or not true. Because I think it has reached that point where these guys now wants to confuse us. I've heard Prophet Tito Limo. This one is one of the prophets that a majority of the people normally believe that is William Ruto's prophet, that he prophesies because of the brown envelope. I've heard him saying something, and that is exactly what I want you to listen to. Tito Limo is saying that William Ruto is going to be re-elected again. That actually what he's saying is that he prayed for this government, that they prayed for this government, and that this government is still going to remain up to 2032. I have two, three questions to ask before we all listen to what he's saying. Number one thing that I want us to ask ourselves is this. Yes, you prayed for this government to come into power. What is it that this government has done according to what you are shown? Because, you know, when you are shown a leader, you have to be shown what he's going to do. So amongst the things that God showed you about concerning this government, is there anything that this government has done that now you can say that indeed this, this, and this has happened? No, let us just be realistic and say the truth. And this is why you realize that whenever some other people are talking about these issues, it becomes a problem. Now, it's not becoming a problem because of how you reason, or maybe it's not becoming a problem because of the people you have, but it's becoming a problem because of how we reason. Suppose we are people who could reason, suppose we are people who are reasoning well, then we can't talk about these things this way. First of all, let us look at the mood of the country. How is the country moving? Where is the mood of the country? What are people saying? Yes, we agree that when prophecy comes, you can say it anytime, anywhere, in any place. But is it really worthy for a prophet to confidently say that he prayed for this government and this government is here to stay? And actually, he's saying That coming to after William Ruto will be re-elected in 2027, William Ruto is really going to make Kenyans suffer. I've said the problem is not even about prophesying or not prophesying. The problem is about what you're saying. I don't know whether hiyo mambo na kusuffer pia iko hapo kwa prophecy, I don't understand. But one thing I can say is that sometimes let's try as much as we can to watch what we say. If you can watch what you're saying to the people, or if you can say what, you know, there's a nice way of saying this. You can say this in a way that Kenyans will not feel like, this is not right. And Maki, you have congregants. Unawaambia kwamba mtakuja kuteseka. Unawaambia kwamba huyo rais anarudi tena na mnakuja kuteseka vibaya sana. Yes, he's saying that support the candidate that you want, that I agree. But then, and then what is funny is that one of the greatest mistakes that we did, one of the greatest mistakes that people did in 2022 was to elect Bishop. Umesikia amesema aje that William Ruto ni askofu. William Ruto is a prophet, ni bishop. Anapaswa kuchaguliwa mara nyingine tena. Where on earth did you hear that people are being elected because they are bishops? Kama watu wanachaguliwa because they are bishops, then I think anaitwa nani? This Bishop Mwiru. Bishop Mwiru could have been president back in 2007. Si ndio? That is the time that Bishop Mwiru vied for the presidency. Angekuwa rais kama mtu anachaguliwa kwa sababu yeye ni bishop. So why bring these issues into church? Sijui mimi kutakuwa, mimi hata si, mimi saa zingine najaribu kuelewa these guys and I'm like, no. Anyway, I don't know what to think. I would also like you to tell me what you think at the comment section. That is just my opinion and that is my thought. I want you to watch this video. After watching it from the beginning up to the end, you'll also tell me what you think at the comment section. Tell me that Boni, mimi nahisia kwamba Prophet Tito Limo is a true prophet. Na kila chochote ambacho makisema kinakuwa kinafanyika. Ama Boni, mimi nahisia kwamba kuna mchezo ambao tunachezewa hapa. This one is not a prophet. Hawa ni wale watu wa brown envelope. Remember, your opinion matters and nobody is going to attack you because of your opinion. Nobody is going to attack you in the comment section, oh, because you've said that he's a prophet, is a true prophet, or maybe he's a false prophet. That is up to you. That is your own opinion. You see, these are the reasons why people like Bishop John CW decided to talk about these issues because of such things that are happening. I would like to know what you think in the comment section for Kenyans. But watch this.
Kuna kitu ingine nimeona hapa Kenya. Watch your screen. Kuna very prominent leader ambaye anaenda kuwa disappear. Sasa sijui hiyo mtaita abduction ama mtaitaje. But kuna mwingine ambaye anakwenda kuwa disappeared. Sijui kama mnakumbuka jambo la anaitwa nani? Huyu alikuwa wa Meru. Huyu alipotea mpaka leo hajawahi patikana. Mbijiwe. Mbijiwe. I saw a very prominent, hii jina mnaijua. Mkisikia hizo taarifa kwa news mtajua, maana kila mtu anajua huyu mtu. Nimeona akiwa disappeared, akitafutwa huku na huku asipatikane, akitafutwa na DCI, akitafutwa na polisi, akitafutwa na familia, akitafutwa na wananchi, asipatikane alipo. Asipatikane alipo. Ni kiongozi ambaye ako na constituency, ako na constituency, lakini in the future anatakiwa kuwa na mipaka zaidi ya constituency, mipaka zaidi ya constituency. Lakini saa hii anatakiwa kujua adui zake walichompangia ni mambo mabaya, ni kumficha, kumpoteza. May the Lord have mercy. Nimekufunika wewe kwa damu ya Yesu. Hallelujah.
So kuna kitu kama hiyo mtasikia katika nchi ya Kenya. Ni very soon now. It is about to take place right now. Mutaisikia kwamba fulani fulani amepotea na hajulikani alipo. So itaangaliwa CCTV footage. Mtaambiwa alikuwa hapa, saa fulani akawa hapa, saa fulani akawa hapa, saa fulani ikawa hayupo. Hakuna mtu anajua mahali yuko. Watatafuta, wataangalia rafiki zake, waulizie kwa rafiki zake, rafiki wa kike, wa kiume, wataangalia, watasearch kote. Kuna watu watashikwa wapeane information, lakini watakuwa wameshikwa bure. Hallelujah. But naendelea kuomba kwa ajili ya jambo hilo, ili niangalie kama nitalocate wahusika. Nikilocate wahusika, basi nitalete prophetic word and direction and advice kwamba aulizwe fulani na fulani kwamba fulani yuko wapi. A very prominent leader. Kila mtu, hiyo jina ikitajwa si jina mgeni sana. Ni watu wachache sana hamjui huyo mtu, lakini jina yake ikitajwa nataka uwe na amani kwa sababu wewe upotei. Haleluya. Geukia neighbor mwambie wewe utapotea. Simgeukie vizuri mwambie si unajua kwenu. Yeah. A very prominent leader ni jina ambayo inajulikana. I saw this man disappear. Na watu wakimtafuta, watu wakimtafuta, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Siku zinapita, wiki inapita, miezi inapita, mwaka unaisha, yuko wapi? Hajulikani yuko wapi? Mtu huyu yuko wapi? Atatafutwa sana. Atatafutwa kwa River Yala, atakosekana huko. Atatafutwa Donyo Sambu, inahitaji hiyo mahali watu wanatupia huko. Donyo Sambu. Iko father nilisikia alitupwangwa huko. Yeah. Haya. Hiyo ya father ilikuwa ya mambo ya macheo. Hizi cheo zina shida. Atukuze Mungu hapa, Roho Mtakatifu ndio kiongozi, ndio ana cheo kubwa hapa. Haleluya. Haleluya. So tuendelee kuomba kwa ajili ya our leaders. Our leaders. Ombea MP wako. Sasa shida siku hizi ukisema ombea MP, unakuta MP ambaye unasema aombewe, watu hawamtaki. Ndio watu wanaimba must go, huyo aende asubuhi. Hiyo ndio challenge. Ukisema governor huyo kwanza atoke, angetoka jana. Ukisema but kuna umuhimu wa kuombea viongozi. Kuna umuhimu sana wa kuombea viongozi wetu. Haleluya. Hamna mtu anatakiwa kufa kwa ajili ya siasa ama ya mpira. Hakuna hata kidogo. Ni masikitiko makubwa sana kwa sababu ya ule mwanamke amekufa, ule alikuwa anaitwa Rachel nani? Wandeto. Yeah, yeye amependa rais, akachora tattoo ya rais kwa mwili, picha ya rais. But kuna watu wakasema yeye ni msaliti wa jamii. Is that politics? Hiyo ni siasa kweli? Hiyo ni ujinga. Support ule mtu unataka. Sema amen. Kwamba Mungu ameiruhusu kwa muda huu. Na rais wa sita ako mbali. Rais wa sita si Kalonzo, rais wa sita si Matiang'i, rais wa sita sio nani mwingine? Nani mwingine anataka? Wajackoyah. Rais wa sita sio Maraga. Rais wa sita sio Sifuna.
Rais wa sita sio nani mwingine hapa. Rais wa sita hata sahii hajaanza kampeni. Rais wa sita sahii hajaanza kampeni ya ati yeye kuwa rais. Hajaanza. Hata haongei. Hajaanza. Wacha hii kelele brrr, one term, two term, hey. Hey. Mimi nawaangalia na macho. Tutakuwa hapa tu. Takuwa hapa alafu niangalie wabishi nione nani ana kichwa mbaya. Nani anaonaga mawenge. Watu watasema, "Ah, tumeibiwa. Tumeibiwa." Hakuna siku, kuna siku election ilifanyika Pastor Sammy mkasema mjaibiwa? Hakuna. Hakuna siku election ilifanyika ati ikasemekana haijaibiwa. Hiyo ni Kenya yetu tunaijua. Hamna. So watu wasianze kuchomana. Sasa huyu mwanamke amekufa, amekufa tu hivyo. What if angekuwa your sister? Hebu sema shalom Kenya. Yeah. Tunahitaji Kenya ya amani. Kenya mtu hata ukisema Kalonzo tosha, hamna mtu anakuuliza. Ukisema Matiang'i tosha, hamna mtu. Ukisema Ruto tosha, ukisema sijui nani tosha, hamna mtu anakuuliza chochote. That is Kenya we want. The Kenya full of freedom and peace. That is Kenya we want. Mtu asiulizwe ati asipigwe na kuuawa, kuchomwa sababu ati ana support Matiang'i ama Wajackoyah ama nani ama nani. No, that is, it's not good. Ni kifo ambayo imesikitisha watu sana. Ni kifo ambayo imesikitisha watu sana. Na imechochewa na wanasiasa. Imechochewa na wanasiasa. Wale ambao wanasema, "Hey, wasaliti wa jamii." Wasaliti wa jamii, jamii gani? Wasaliti wa jamii. Eh? Kuna watu huko Mount Kenya wao hawapendi ukabila. Si mnajua hivyo? Yeah. Kuna watu Mount Kenya hawapendi ukabila. Saa hii wananyamaza tu. Unaona hizi kura Gachagua anasema kuna milioni ngapi? 8? Ni 8 million hizo. Na ya Kalonzo anasema ni moja. Angalia time. Angalia time sasa, tutajua hizo ni milioni ngapi hizo. Hawa watu si wajinga, wanaangalia tu, wanajua wao kimoyomoyo, na kwa sababu wamekaziwa, wanasema kimoyomoyo, "Huyu ni Mũgũrũki. Huyu ni Mũgũrũki. Huyu ni Mũgũrũki. Hawezi kuwa leader wetu." Lakini kwa sababu ya hali vile ilivyo, wacha tunyamaze. Tutapatana kwa debe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siasa mbaya sana. Imeuma Wakenya hiyo kifo ya Rachel Wandeto, jamani. Ni siasa mbaya. Tusiende pande hiyo. Tuende sana sana pande ya Yesu. Sema amen. Yes. Sasa, kuna mtu mwingine aliniambia, "Prophet, wewe ni kama uko na siri na Mungu." Anaangalia hivi video kwa TikTok za prophecy, anasema, "Kuna kitu nitakuja uniambie. Ni kama wewe kuna siri unajua wewe na Mungu. Wewe hauko Ulaya, unatabiri inatokea."